Operation, wakati nimetoka tena kwenye operation kubwa, moyo uliogopa, nikasema nikifanya operation hapa nitakufa, na bado maisha ni matamu. Kwa kweli nilichukua imani, nikasema Mungu upo, kama uliweza kuniumba mimi na nikazaliwa bila kukuomba, najua hata uvimbe uliopo tumboni kupitia watumishi wako utakwisha. Nilipata rafiki mzuri ambaye nilimwelezea tatizo langu. Yule mama alishahamia Morogoro, naye pia ni mchungaji. Yule mama akasema, Esther, twende kanisani kwetu. Mimi naabudu Moravian. Twende kanisani kwetu. Siku 6 nikawa nimechukua hatua, tukaondoka wote tukaenda kanisani. Mimi nikajua lile kanisa ni bonge la kanisa kubwa, kwa sababu jinsi alivyonipa maelezo yule mama, akasema mchungaji wetu anaweza kukuombea na utapona. Kweli siku ya pili nikampitia, tukaondoka tukaenda kanisani. Lile kanisa lilikuwa Hongwa. Hongwa. Kwa kweli nilipofika pale nikadharau kweli kwa macho ya nyama. Nikasema Mungu, yani nimetoka kwenye kanisa lile afu ndo nakuja kwenye kanisa haka. Nikasema basi ngoja nishuke. Kawa nimepaki pale, tukaingia kanisani. Tulivyoingia kanisani, wakati wa maombi, mchungaji pamoja na Wakristo wote waliokuwemo pamoja na mama, kwa kweli waliniombea sana. Mchungaji nashukuru sana, aliniombea mno. Kanisa lilinibeba kwa maombi. Kwa kweli sikufanyiwa operation mpaka leo.
Amina.
Juzi juzi nilienda kupima kwa sababu nilikuwa nahisi vibaya, mwili ulikuwa hauko sawa, lakini wakasema uvimbe haupo tena. Nikawauliza, je, nitaweza kufanyiwa tena operation? Wakasema huu uvimbe kwa umri wako huwezi kufanyiwa operation. Hii ndio imeshapita na hautakusumbua tena. Hiyo ni mara ya pili, lakini mara ya kwanza nilipima wakasema uvimbe haupo, haupo kabisa. Kwa kweli ninamshukuru Mungu wa mahali hapa. Mchungaji Peter alinitia moyo sana. Lakini kile kilichomo ndani yangu ni tunda kutoka kwa mzee Peter. Alinipa nguvu sana. Alinishauri. Nilipitia mapito mengi magumu, lakini kwa maombi yake pamoja na kanisa zima waliniombea. Mpaka leo najiita mchungaji Esther, ila sina mahali pa kutumika.
Amen.
Namshukuru Mungu. Na ndiye aliyeona kipawa ambacho kilichomo ndani yangu. Siku ya kwanza ile naendelea kuabudu mahali pale, naendelea kupata maombi, basi akanambia, Esther, kuna kitu kipo ndani yako. Wewe ni mtumishi. Nikamwangalia mchungaji juu mpaka chini nikamshusha. Nikasema, mchungaji, hivi mimi naweza nikamtumikia Mungu kweli? Kwa jinsi nilivyo, kwanza ni muoga, pili naogopa watu kuangalia hivi. Lakini Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia.
Amina.
Hata kama ulikuwa ni mkimya wa aje, lakini Mungu akiweka kitu ndani yako utafanya kitu.
Amen.
Akaniambia, sasa wewe endelea tu kusoma neno, kwa sababu Mungu ameweka kitu, basi endelea kujifunza zaidi. Na kweli nikaendelea kujifunza zaidi. Nilikuwa siombi, nilichokuwa najua kuomba ni kuombea chakula tu. Basi nilijifunza kuomba, akanipa mistari, jifunze kitabu fulani. Na kweli nilijifunza kile kitabu, nikawa ninaweza. Akawa ananipa na kipindi, kuna kipindi akasema, mchungaji, nani Esther, naomba Jumatano usimame katika ibada uhubiri. Akasema, Mungu wangu, wewe mchungaji, umekosa watu wa kuwaambia, unaniambia mimi? Nikasema, sasa wewe mchungaji wewe, moyoni nikasema haya, nitakuwa kama yule aliyemezwa na samaki yule. Basi nitie wito, kwa sababu yeye ndo aliyesema, basi nitakachokitamka ndicho. Na kweli Mungu alinisaidia siku ya kwanza Jumatano nikaweza. Sema, kumbe anawezaga hivi hivi. Basi mara ya pili tena nikaweza. Basi ikawa ni hivyo, nikawa ule uoga ukawa umeanza kuisha, ukawa umeisha, umeisha. Ninamshukuru Mungu.
Nikawa nimepata neema tena ya kusoma Biblia, kusoma nisema sasa mimi siwezi kutumikia Mungu sijasoma, sina mahali pa, yani hata cheti chochote sina cha kunitambulisha. Na kweli nikasoma katika chuo cha ISOM miaka 2 na diploma. Basi nikamshukuru Mungu kwa hilo. Naendelea kumtumikia Mungu pale ninapohitajiwa sehemu natumika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni tunda la Mzee Peter. Mchungaji, nakushukuru sana.
Amen.
Nakushukuru sana.
Amen.
Wachungaji nawashukuru sana.
Amen.
Hawa ni wachungaji nao pia waliniombea sana kwa sababu wako Bennett na mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, nakushukuru sana. Huko ndiko nilikotoka. Ndio maana nasisitiza kwamba mahali hapa ni pazuri kama nini. Kwa maana wanajua fika historia. Kwa nikifika hapa najua nimefika nyumbani. Kwa sio ni shaka wala siogopi. Mchungaji, niko tayari.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.